Vitu vimeshinda huduma zingine, na tabiri ya kwamba Kisii itajua Mungu wa instant miracle. Oh, nazungumza na mtu, Mungu wa instant miracle anaenda kuonekana. Tunakuja kwa staili ya kiwetu, staili ambayo haikuwepo, anasema staili mpya. Maandiko yanasema ya kwamba huyu jamaa Daudi na mawe yake tano akasonga mbele, amejiamini. Mfilisti akaona akadharau, maana alikuwa kijana mdogo kama mimi, akadharau. Maandiko yanasema alipomdharau akasema, "Mimi walikujia na mawe, kwani mimi ni mbwa?" The time alisema mimi ni mbwa, aligeuka kuwa mbwa. Alikuwa mbwa. Sio Daudi alisema yeye ni mbwa, lakini alisema, "Kwani mimi ni mbwa hata unikujie na mawe?" I thank God. To cut the story short, maandiko anasema Daudi akasema, "Wewe unakuja na mkuki, mimi nakuja kwa jina Rakosa. Mimi nakuja kwa jina la Yesu, mimi nakuja kwa jina la Yesu. Yule unayemtukana kwa jina la Mungu unayemtukana, hilo ndilo jina nimekuja nalo." Hata kupewa nafasi ya kujibu, Daudi akainua jiwe la kwanza akampiga. Alipompiga kwenye kipaji, maandiko yanasema Mfilisti akaanguka. Daudi akakimbia akachukua upanga akamkata kichwa. Leo nimekuja nitangaze, kuna watu wanajiamini, wanapojiamini miujiza itatendeka, hiyo biashara itainuka, hiyo huduma itainuka kama utajiamini. Watu wanaojiamini, watu wanaojiamini, wanaojiamini. Angalia huyu dada anajiamini, akasema nitachukua sadaka, nitajiunganisha nayo. Nani anajiamini? Akimbia kusema madhabahu. Watu wanaojiamini ya kwamba wakati wa kuinuka umefika, watu wanaojiamini wakati wa kufungua biashara umefika, watu wanaojiamini ya kwamba wataenda mataifa, wakimbia wakuse madhabahu, maana wakati wa kujiamini ni sasa, wakati wa kujiamini.